Na unaweza kutupeleka binguni. So Simba Arati anaweza kutupeleka binguni. Simba Arati ikisema hii building tunavunja, tunavunja. So tunaenda jinsi tunataka. Mambo ya kusupport mtu ambaye anakaa anataka kulishwa kama uji ya mtoto ambaye amepoa. Simba Arati anakunywa uji moto. So hatutaki mambo ya kubembelezwa. Simba Arati ndiye atakaa kwa hiyo chama. Baba akiritani Simba Arati. Hiyo ndio maoni yangu.
Aye.
Lakini karibu nyumbani.
Asante sana.
Karibu nyumbani.
Huyo ameongea ni
Wewe Mogaka. Karibisha huyu sasa ni mgeni wa ODM.
bwana, kuja unishikilie kitu. Kuja. Mimi nimejua siwezi ongea kama nimeshika kitu.
Yuko ongea.
Shika vizuri, time mbaya bwana. Ama ni aje watu wa media? Niko sawa hivi? Sawa, asante sana. Leo ni siku ya watu wa Migori. Mi Kennedy Songa Songa, Migori County. Mjukuu bado ni ndugu yangu Migori County. Na mjukuu, feel free at home. Nilimwambia wewe ni prodigal son utarudi. Umepata pande zote ni ngumu. Wewe ni prodigal son, baba yako ako na mali, mali iko kwa ODM. Kuja ODM. Hata nikitoa boma wewe utatoa nyuma yangu. Na ni hivyo tu. Mimi nikianza na mambo ya anaitwaje Pastor nani?
Margaret Wanjiru.
Margaret Wanjiru.
Bishop.
Margaret Bishop. Mimi sitaki kuitiza mtu bishop. Wewe kwa Biblia kuna mama anaitwa bishop. Kwa Biblia, wale wamesoma Biblia, kuna mama anaitwa bishop?
Kuna
Hakuna. It means watu wa Central wanajua vile wanafanyanga. Mimi nilimwambia watu hivi, hii serikali ya UDA hii ni serikali ya watu ambao wanajituma. Si kwa ubaya. Sisi watu wa Nyanza tutajituma. Hakuna siku utasikia pastor anaitwa Ouma Onyango nani, kanisa yake imewekwa chini. Hakuna siku. Ruto anajua vizuri. Kama ni uongo, ule pastor aliomba mabei. Ulisikia ile vocabulary aliweka? Mpaka Ruto akamwambia kweli nilikuwa na waste time yangu huko Central.
Wokantara vorontayanta.
Hapa ndiye kuna matunda. Mpaka Anne Waigari akasema, ai, what a English, what a vocabulary. Unasikia? Na bado Ruto anataka kumwambia ukiona kanisa ya mtu anaitwa Waweru weka chini. Ukiona kanisa imeandikwa Jonjo Njoroge, Pastor Njoroge, Ruto weka chini.
hey.
Ukiona imeandikwa Wambui, Ruto weka chini. Hao wote wako na deni yako. Hapo ndio ulipeleka sadaka, wamekataa kurudisha. Sisi hatukukula pesa yako. Ukipata kanisa imeandikwa Wafula, achana naye. Ikiandikwa Mera pia fanya hivyo hivyo. Ikiandikwa Mondi achana naye. Ukiandikwa Nyango achana naye. Lakini ikiandikwa tena hata Ng'ang'a,
Ng'ang'a.
Hapana bwana. Pastor Ng'ang'a asiguzwe bwana, Omera bwana.
ukipata imeandikwa Ng'ang'a, fikiria mara mbili.
You are wise.
Ng'ang'a ako na power, anaweza kufanyia mambo.
You are wise. You are wise. You are wise bwana.
Ya Ng'ang'a usiweke chini.
Eh.
Ule jamaa ako na power zingine anaweza kuweka chini. Sasa lazima ufikirie mara ngapi kabla uweke kanisa ya Ng'ang'a chini.
Komanda. Ya komanda chini.
Sijawahi ona bishop anavaanga full combat. Ni Ng'ang'a peke yake hapa Kenya. It means ako na power zingine chini ya maji.
Anavaa kofia nusu bwana.
Nikiingia kwa foreigners, Bwana ni nani? Mungu ni nani? Saa hii ma foreigners wako na deni yetu. Sikia point nataka kusema. Sababu gani? Raila anaenda kusimama EU. Ukijua we ni foreigners, unatoka wale wanauzanga kahawa ni Wakongo ama wa Burundi wanauzanga kahawa.
Wa Burundi.
Wakongo ni protector ya simu. Alafu Sudanese wao walikuja tu hapa na kuchora matatu.
Wanauza mkombero
Na wale wengine wale wa Waganda wanafanyaga kazi mjengo Isili
Waganda. Mjengo Isili.
na maid Nasra.
na kazi ya nyumba. This time round pigia ambasada yako. Kama we ni Mkongo pigia ambasada huko mali yako tao. Kama we ni Burundi acha mambo ya kuuza kahawa, pigia ambasada yako. Kama we ni Sudanese, hata sisi Wajaluo tunatoka Sudanese, lakini pigia simu. Raila Amolo Odinga akifika next year, pigia ambasada yako, aongee na president yake, aende pigia Raila Amolo Odinga kura. Ukijua we ni Mrwanda na we ni wa Burundi unauza kahawa hapa, Na president yako result toke hajapigia Raila Amolo Odinga kura.
Utaenda.
Hauna bahati hapa Kenya. Hauna bahati. Wewe ni Sudanese na president yako hajapigia Raila Amolo Odinga kura. Aki result ikitoka, tumesikia ati president yako hajapigia Raila Amolo Odinga kura ni uko hapa hapa Kenya.
Utaenda.
Mbio, mbio. Wewe ni wa Burundi utaacha kahawa. Wewe ni Sudanese tatua utachora hapa Kenya. Wewe ni Mkongo, protector kuna mahali utauza.
Na mziki.
Na mziki na hiyo makanisa wanaendanga. This time round tunashika watu wa foreigners. Walikuwa wanajua Kenya wanakimbia tu ni kama Lake Victoria huko Nyanza. Pigia mtu wako mapema. Mwambie Museveni nakubega. Pigia tu Raila Amolo Odinga kura. Hapa Kenya ni mzuri. Tuko na amani. We Mrwanda, we Burundi, kahawa sisi tunanunuanga kahawa. Pigia huyo jamaa mapema. Kama wezi waende maandamano. Ya mwisho Embarambamba. Ya mwisho Embarambamba. Kaa vizuri.
Mimi naitwa President of All Single Mothers na naelekea vizuri moja kwa moja hadi kwa Bishop Margaret Wanjiru. Bishop Margaret Wanjiru, kulisemekana kwamba Mungu aliye juu mbinguni ukimuomba anasikia. Akasema in the book of Matthew 7:7, nitafute utanipata, bisha mlango utafunguliwa, omba na utapewa. We mwenyewe ulitusi baba, we mwenyewe uliongea vibaya kuhusu baba. Baba anaongea na Mungu one on one. Baba anaongea na Mungu direct. Baba anaongea na Mungu uko umeketi chini. Wakati wewe unaongea na Mungu kwa ndoto, jua Raila Amolo Odinga, Mungu anamtembelea kwa kitanda yako ukiwa umekaa chini, wanaongea na yeye. Hujui ni nini waliongea na Mungu wakati wewe ulimtusi. Hujui nini waliongea na Mungu wakati uliongelea Raila vibaya. Wacha nikwambie kitu moja. Mnasemaga baba ni mchawi, mnasema baba ni mrogi. Agikuyu mugaga ate Raila ni murogi, mugaga ate Raila ndoĩ maũndũ maingĩ. Watu, wacha nikwambie kitu moja. Raila ni mtu anajua kuongea na Mungu wake, na hujui ni nini waliongea na Mungu wake. Siku ya leo tumeona Margaret Wanjiru, wewe ni bishop na kuheshimu, wewe ni bishop na kuheshimu, unapeana neno la Mungu, lakini kutusi baba, kuongea baya kuhusu baba ulikosea. Mungu amejibu maombi ya baba, Mungu amejibu maombi ya Raila. Tumeona Ruto amekuja saizi kwa kanisa yako, tumeona maskari wamekuja kwa kanisa lako kubomolea. Wacha nikwambie Wanjiru, naomba tu nakuomba tu kwa msamaha moja. Pole umepigwa na pole umenyang'anywa simu yako na pole umenyang'anywa hata sadaka, lakini enda kwa baba Raila Amolo Odinga umuombe msamaha. Usiombe Mungu msamaha, usiombe Ruto msamaha, enda uombe baba Raila Amolo Odinga msamaha, yeye ndiye atakusikia. Niongee kitu moja speaker, kuhusu mada ya Wakikuyu. Wacha niseme kitu moja. Agikuyu nĩ mũrahenio atĩ nĩ Gachagua. Mũrerwo atĩ nĩ mũgũtuĩka thirikari gĩthaka yothe, lakini ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, Agĩkũyũ mũtikahenio rĩngĩ. Agĩkũyũ mũkĩre. It's a high time for Kikuyu to rise up. It's a high time for Kikuyu to know that Raila is not a witchcraft. It's now high time for Kikuyu to know that Gachagua will not take them anywhere. It's better I choose Ndindi Nyoro more than Gachagua. It's better I take Ndindi Nyoro to be the president of this nation. It's better I take Ndindi Nyoro to be the deputy of this nation. It's better I die for Ndindi Nyoro more than to die for Gachagua. This nation is a nation of Kikuyu, is a nation of Kisii, is a nation of Luhya, is a nation of Jaluo, is a nation of all people. Hii Kenya, acha nikwambie kitu moja. Heri siku ya Moi. Heri siku ya Moi kuliko Moi siku ya Ruto. Moi, watu walikuwa wasikia Moi wanaogopa. Lakini siku ya Moi watu waliweza kuafford chakula. Heri siku ya Moi watu walisikia Moi walikuwa wanajinyambia. Saizi hata akijinyambia anaweza kulipa fees. Lakini saa hizi watu wanasikia kuhusu Ruto hata hawalipi fees. Wacha nikwambie kitu moja. Saizi Kenya imeharibika. Saizi Kenya kuna kitu inaendelea.
It's better for high time we rise up. Na Kikuyu na Jaluo tushikane tuwe kitu moja. Uhuru and Raila walikuja wakashikanisha Wakikuyu wote. Wakikuyu walikuja wakashikanishwa na Uhuru na Raila wakakuwa kitu moja, lakini saa hizi tunaona Gachagua amekuja kutenganisha Wakikuyu. Kikuyu, please naomba na sasa siombi tena, nimemaliza. Haya.